Kwa majina naitwa Rosemary Ayoma Paulo, mimi ni mwenyekiti Umoja wa Kina Mama tawi la Mwatulole. Leo tumejumuika hapa wakina mama katika ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wilaya ya Geita. Na nimpongeze kwanza kabisa mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Geita. Kwanza kabisa ni mwanamke anayeweza, ni mwanamke anayetambua majukumu yake, kwa sababu ndani ya muda mfupi baada ya kuchaguliwa kwake tumeona jinsi gani ambavyo akina mama tunakuwa na hamasa mbalimbali. Kwa mfano leo tunashiriki katika ujenzi huu na anasema kwamba anataka kila katibu baada ya muda mfupi basi amie kwenye nyumba yake ya UWT. Kwa hiyo nimeona ni jinsi gani mwenyekiti anaweza, na mwenyekiti ni miongoni mwa akina mama wachapakazi. Na sisi akina mama ambao tumejumuika hapa kwa kweli tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya ndani ya taifa hili. Mimi niwashukuru akina mama tuliojumuika nao, lakini pia tunamwahidi tu Mheshimiwa Rais wetu kwamba tunaendelea kumuunga mkono, lakini pia mwenyekiti wetu wa UWT tunaendelea kumuunga mkono kushiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa Umoja wa Kina Mama Tanzania. Pia mbunge wetu ambaye amejitoa na wadau wengine wote waliojitoa kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Tuwaunge mkono na washukuru na kuwapongeza. Asanteni.